Your Excellency, nikikuja nimekuwa nikifikiria vile maneno inaendelea nchi hii yetu. Can you imagine kama hatungekuwa na Rigathi Gachagua? Nataka Wakenya wote wafikirie hiyo. Imagine hatungekuwa na Rigathi Gachagua, nani angekuwa anaongea? Watu wetu wengi wa mlima wamenunuliwa pande ile. Naona wengine wakisema we will isolate Mount Kenya. Unaona watu wa Mount Kenya hapo, viongozi wakiongozwa na Ichung'wah, unashangaa yeye ni wa Mlima Kenya, lakini yeye anapiga makofi akisikia tuna isolate. Your Excellency, hata nilikuwa nauliza, karibu niitishe list ya wale viongozi wetu wote wako katika hii serikali ambao wameoa Mount Kenya, wakiongozwa na yule waziri wa usalama wa ndani. Nilikuwa nauliza, wakisema wata isolate Mount Kenya watarudisha bibi zao hapa? Kutaendaje? Unajua, hiyo ndio swali nilikuwa najiuliza. You cannot isolate Mount Kenya because Mount Kenya sisi tunajifanyia kazi, tuko na magavana wetu, na sisi kama maseneta tunapitisha pesa ambayo inafika kwa kila county. You cannot isolate us because we belong to Kenya, we are Kenyans, na hapa ndio nyumbani. Si mambo ndio hayo? Your Excellency, watu wa Kiambu wamenituma. Unajua mimi sijafika pale Wamunyoro. Na nyinyi mmefika? Si hata nyinyi siku moja mfike pale Wamunyoro. Mimi nitafika hapo, niko na mkataba mrefu sana kutoka watu ya Kiambu. Lakini ile wameniambia haswa, wameniambia, and I know Your Excellency, kuna wale watu unaongea na wao, kuna wale viongozi unaongea na wao. Nyinyi ndio mtasema rais ni nani, nyinyi ndio mtasema deputy president ni nani. Lakini wameniambia wataunga mkono yule rais ambaye akiingia anatoa hiyo sheria ya affordable housing. Walisema hivyo na wakasema, na ndio maana nataka kutangazia watu wote wa Kenya hapa, wacha kununua hiyo nyumba za affordable housing. Hiyo serikali nyingine inakuja itachukua zote na irudishe kwa county. Wacha kununua, hiyo ni pesa yako unapoteza, sababu ukifanya hivyo itaonekana kwamba wewe pesa yako itapotea. Kwa hivyo mimi nafurahi sana, na mimi nimefurahi kufika hapa, na mimi niko nyuma ya Rigathi Gachagua. Niko hapo. Na hapo hatutoki, ona tũngĩrũmwo karama yao. Tũtiraima ha? To mũthuri wa kwaria ma, ni kiongozi wa kuongea ukweli, yeye ndiye ameshikilia Wakenya wote. Na ndio maana unaona rais hata akienda kule upande wa Busia anaongea kuhusu Rigathi Gachagua. Akienda Bungoma, Rigathi Gachagua. Akienda Kakamega, Rigathi Gachagua. Na vile kiongozi ulituambia, sisi hapa tulidanganywa wote kuambiwa mwathani agocwo. Si tulidanganywa hivyo? Pia pale ameenda na ingine anasema muli malamu, muli furesi, sijui muli what. Tunaambia watu wa Western vile tulidanganywa ndio anaenda kudanganya watu pande ile. Kwa hivyo wasikubali kudanganywa, sisi tusikize Rigathi Gachagua. Yeye alikuwa ameshikilia Kenya yote, na wasituite wa kabila, sababu sisi sio wa kabila, sisi ni wapenda Kenya.
Sisi hatuna siasa, sisi ni kutaja tu, tunataja mambo mawili matatu ambao tunaona hayaendi vizuri. Na kwa sababu rais wetu Rais Ruto alikuja kwa kanisa na akaomba kura kanisani, wakati yule akiheshimu makanisa, tunamuomba aendelee kuheshimu wachungaji wetu kama alivyokuwa anawaheshimu wakati ule. Na tunasema tukiwa kanisani kwamba sheria za Mwenyezi Mungu ni 10, na mojawapo wa sheria hizo ni kwamba hakuna aliye na ruhusa kuua mwenzake. Na tumeshuhudia Rais Ruto na serikali yake wakiteka vijana wetu nyara na kuwaua. Na ndiyo sababu tunasema hiyo si siasa, tunaendelea kuhubiri kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu usiue iendelee kupatiwa nafasi. Sasa sisi hatujafurahi kwamba mama yule alienda kule kwa Wizara ya Afya akasema kwamba SHA haifanyi kazi, kwamba sasa anashikwa. Tunataka rais Aangalie SHA ifanye kazi. Do not kill the messenger. Listen to the message.
Na ukweli tunayosema Wakenya wanaijua, maana tunasema education imeharibika, tunasema SHA haifanyi, tunasema watoto wetu wawache kuwa abducted, na tunasema hii serikali haitaona term 2, itaanguka 2027. Na kwa hiyo Mheshimiwa Ruto amejua ataanguka, ameona Mt Kenya imeenda, Wakisii wameenda, amejua mbinu ni moja tu, kuiba kura. Na ndio sababu anataka kuondoa Martha Koome, kwa sababu amejua Martha Koome ni msema ukweli na hatakubali kutangaza kura ya wizi. Mnasimama na Martha Koome? Kama viongozi wa mama tunasema tunasimama na Martha Koome na asionee watu wa Meru. Si mlimpea kura pia nyinyi? Sasa kiti ya Martha Koome ni kiti ya wamama, na wakitoa askari tuko tayari kulinda Martha Koome. Tuko pamoja?
Wakati tulipokuwa tukitafuta serikali, mnajua kwamba serikali ilikuja hapa ikasema itaweka pesa katika mifuko ya watu, si ndio hiyo? Lakini vile tunaona taxation ikiendelea, tunaona ni kama pesa inatolewa kwa mifuko ya watu. Sasa mimi kama mbunge nashangaa, inafaa kweli ninyamaze ama niongee? Tuliona pia tuliambiwa kwamba tutaunganishwa tukae pamoja. Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mt Kenya, lakini ikienda kule kwingine inawaambia sasa wafanye nini? Waungane. Mmeona last week kuna yule mama anaitwa Mulei ameenda kule ministry akasema ile SHA haiko sawasawa. Tumeona akifanyiwa nini? Ameshikwa. Serikali gani inafanya vile? Sasa mimi kama mbunge nafaa kunyamaza? Tumeona pia serikali ilisema ya kwamba haitaua watu tena na kuwatupa katika mto Yala, lakini tumeona sasa watoto wetu wanachukuliwa, wanauliwa kwa kuwa na msimamo tofauti na serikali. Kweli sisi kama wabunge tunafaa kunyamaza kweli? Tunaona ya kwamba watu wamewekwa kitu kwa mdomo ndio wanatafuna ndio wanyamaze, lakini sisi tumesema tunafuata Riggy G ambaye anasema ukweli, na sisi tutasema ukweli na tutasimamia ukweli na hatutakuwa waoga.